Nianze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Am nazala ala rasulihi laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa ustadhana Muhammadan rasulullah. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fid dini bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adana Allahu minna minkum wa iyyakum minan nar. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii juu ya kuhusia na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika huo ndio ufaulu duniani na akhera. Nini mada yangu ya leo? Mada yangu ya leo itaenda katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Isra. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna hadhal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah a'tadna lahum 'adhaban alima. Sadaqallahu al-azim. Anasema Mwenyezi Mungu, inna hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Hakika hii Qur'ani inaongoza, yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minin, na inawabashiria waumini, alladhina ya'maluna as-salihati, wale ambao wanaofanya matendo mema, anna lahum ajran kabira, kwamba wao wana ujira mkubwa duniani na akhira. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika Qur'ani ina ujira mkubwa duniani na akhira. Ukiifanyia kazi Qur'ani, basi Qur'ani itaenda kukuombea shifa, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, iqra'ul Qur'an, someni Qur'ani, fa innahu ya'ti yawm al-qiyama, kwa hakika hiyo Qur'ani itakuja siku ya Kiyama, shafi'an li ashabihi, itakuja kuwaombea masahaba wake, ama wale ambao walikuwa wakiisoma Qur'anul Karim. Je, mimi na wewe tunaisoma Qur'anul Karim? Ndio maana Qur'ani inatutupa, ndio maana Qur'ani inatulani, ndio maana Qur'ani hatuifanyii kazi, kwa sababu Qur'ani sisi tumeitupa. Waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Akasema Mtume, ya Rabbi, enyi ewe Mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, kwa hakika wangu watu wangu wameifanyia hii Qur'ani ni yenye kuihama. Je, mimi na wewe tunaihama Qur'ani au hatuihami? Ni juu yetu mimi na wewe kuishika Qur'anul Karim. Na fadhila miongoni mwa fadhila za kusoma Qur'ani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qaraa harfan min kitabillahi kana lahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha. La aqul alif lam mim harfan walakin alif harfan lam harfan mim harfan. Mtume anasema atakayesoma katika kitabu cha Mwenyezi Mungu harfu moja anakuwa na jema moja, na jema moja ni mara 10 mfano wake. Akasema sisemi alif lam mim ni harfi moja, bali alif ni harfu, lam na harfu na mim ni harfu. Siku moja kuna imamu mmoja anaitwa Imam Abdullah al-Wasiti, alikuwa zake katika shughuli yake, akasikia kuna kijana mmoja anasema kuna annaha mraatun la tatakallam illa bilquranul karim, kuna mwanamke mmoja mzee ambaye asiongee isipokuwa ni Qur'anul Karim. Akasema faajibtu laha, nikamshangaza huyo mwanamke.
Allati la tatakallam illa bil Qur'an, ambaye haongei isipokuwa kwa Qur'anul Karim. Fantalaqa minha, nikaenda kwenda kwa huyo mama. Nilipoenda kwa huyo mama nikafika nikamkuta yule mama amezingirwa. Mtihani wa kwanza nikampa, nikamwambia assalamu alayki ya amatallah, amani iwe juu yako ewe kijakazi cha Mwenyezi Mungu. Sasa Imam Abdullah al-Wasiti anataka kumwangalia, je, katika Qur'anul Karim kuna aya inayosema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh? Akataka kusubiria, akasema salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim. Akamuuliza swali la pili, wamasmuk, jina lako unaitwa nani? Akamwambia wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya. Akamwambia wadhkur fil kitabi Maryam, kumaanisha kwamba mimi jina langu naitwa Maryam. Akamwambia wamasmu abiki, je, jina la baba yako linaitwa nani? Akamwambia inna arsalna nuhan ila qaumi, hakika sisi tumemtumiliza Nuh kwenda kwa watu wake. Baba yangu anaitwa Nuh. Akamwambia wamadha tafalina huna, unafanya nini hapa? Akamwambia walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, nimekuja kuhiji. Akamwambia kam auladan indik, alaki auladun, je una watoto? Akamwambia au yuzawijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, Mwenyezi Mungu anamchanganyishia mtu yoyote watoto wa kike na wa kiume. Akamwambia kam auladan indiki, je una watoto wangapi? Akamwambia wadhkur fil kitabi Musa, ya wadhkur fil kitabi Ibrahim, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Mwambia wadhkur fil kitabi Musa, wadhkur fil kitabi Ibrahim, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Akamuuliza swali lingine, alaki zawjun, je una mke? Ambia ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya'in tubda lakum tasu'ukum, msiulize baadhi ya vitu mkijibiwa mtakasirika. Akamwambia je, unataka kitu chochote? Akamwambia wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Akamwambia wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim, mnachokifanya chochote cha khairi basi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi. Basi akampa ngamia, akamwambia ila aina tasra'in, unaelekea wapi yewe amatallah? Akamwambia subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Ametukuka Mola ambaye amempeleka mja wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika Masjidil Haram kuelekea katika Masjidil Aqsa. Basi mimi naenda katika Masjidil Aqsa. Falamma arada rukuba, alipotaka kupanda yule mwanamke, qalat, akasema bismillah subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Akaitamka ile dua ambayo kila mmoja wetu, nadhani mimi au wewe unayeniangalia mtazamaji, ndiye unayejua hiyo dua. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Anasema Imam Abdullah al-Wasiti, nikaikamata ile zimamu naqa, kamba ya ngamia, nikaanza kuimba njiani, kutembea kwa mahadaha. Akamwambia waqsid fi mashik waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautun hamir. Akamwambia waqsid fi mashik, punguza mwendo wako, waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautun hamir, hakika si katika sauti ambazo zinazomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala ni sauti ya punda.
Basi fawasalna ila dhalika almakan, fawasalna ila baitiha, akasema tukafika katika nyumba yake, nikamuuliza hal sumta alyawm, je umefunga? Akamwambia inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Akamwambia mimi nimetanguliza, nimenadhiria kwa Mwenyezi Mungu kufunga, falan ukallima alyawma insiya, basi mimi sintaongea na mtu yeyote. Alipotaka sasa kuwatuma watoto wake muda wake wa fitar, akasema je, kuna aya yoyote ambayo inayotuma mtu yoyote kuelekea sokoni? Akawaambia watoto wake, fadhhabu ahadukum biwarqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayyuha azka ta'ama falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Fadhhabu ahadukum biwarqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayyuha azka ta'ama falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Aya hii ile ambayo ashabul kahfi walivyoamka katika pango lao, mmoja wao akasema, mmoja wetu aende basi Madina kwa ajili ya kwenda kutuangalia sisi chakula. Basi ndo aya hiyo hiyo anawatuma watoto wake. Basi anasema nilipomaliza fitar nikamuuliza, ma sha'nu biki ya amatallahi, una nini ewe amatallah, bwana nakuona umebadilika. Alikuwa amebadilika ghafla. Akamwambia wajaat sakratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid. Wajaat sakratul mauti bilhaqqi, na imenijia mimi sakratul mauti, ulevi wa mauti, bilhaqqi, kwa haki, dhalika ma kunta minhu tahid, hilo ndio lile ambalo ulikuwa ukilikimbia. Basi anasema akafariki yule mama. Angalia, anafariki na maneno mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mimi na wewe tutakufaje? Basi anasema falamma dafanaha, tulipomzika yule mama, raaituha fil manami, nikamuota usingizini, nikamuuliza swali katika usingizi wangu, madha a'adda Allahu biki, Mwenyezi Mungu amekuandaliaje huko? Akamwambia innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Anasema innal muttaqina fi jannatin wa nahar, hakika wamchao Allah subhanahu wa ta'ala wako katika mito na pepo. Fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir, wako katika makazi yalikuwa ya kweli. Ndugu zangu Waislamu, tukitaallaq na Qur'ani basi Qur'ani itakunyanyua, lakini tukiipuuza Qur'ani basi Qur'ani nayo itakupuuzia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Anasema waman arada an dhikri, na yule ambaye atakayepuuzia utajo wangu mimi, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakuwa na maisha yalikuwa tabu duniani ya chuki ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na sisi tutamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Imam Abdullah bin Ummi Maktum akasema, ya Rasulallah, je, haitoshi sisi upofu wa huu duniani tukaenda kufufuliwa na Mwenyezi Mungu tukawa na upofu mara mbili? Akamwambia, innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur, mapofu sio mapofu ya macho, lakini mapofu yalikuwa ni mapofu ya moyo. Tutamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, atauliza qala rabbi lima hashartani, atasema Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala umenifufua mimi aliyekuwa ni kipofu? Waqad kuntu basira, hali mimi duniani nilikuwa ninaona. Qala kadhalik atatka ayatuna, Mwenyezi Mungu anakwambia hivyo hivyo zilikujia aya zetu, fanasitaha, ukazisahau ukazipuuzia. Wakadhalika alyawma tunsa, na hivyo ndivyo tutavyokusahau sisi. Ndugu zangu Waislamu, je, tunaifuata Qur'ani? Je, tunaizingatia Qur'ani kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema liyadabbaru ayati, aya zake zizingatiwe? Bali ni musiba uliokuwa leo watu tunaisoma Qur'ani, watu utakuta watu wanaisoma Qur'ani lakini hawaizingatii Qur'ani. Kuna wengine hawaisomi kabisa. Kuna fadhila kubwa za mtu mwenye kusoma Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa fi kitabillahi kana lahu harfan kana lahu ashara wal asharatu biamthaliha la aqul alif lam mim harfan walakin alif harfan lam harfan mim harfan. Anasema atakayesoma katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harfi moja basi anakuwa na mema 10, na atakaye kana lahu hasana wal hasanatu bi ashri amthaliha, na jima moja ni sawa sana mara 10 mfano wake. La aqulu alif lam mim harfan, sisemi kwamba alif lam mim ni harfi moja, la bal alif harfan wa lam harfan wa mim harfan. Ndugu zangu Waislamu, yapo mambo mengi ya kuongea, lakini kutokana na muda tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ashkurukum ala husni ijtima'ikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.